Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Kama inavyofahamika, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa ugawaji wa tuzo za BALLON D'OR, moja kati ya tuzo muhimu sana katika upande wa soka ulimwenguni. Nyota wa klabu ya Real Madrid ya Spain, Mfaransa Karim Benzema ameibuka kuwa mchezaji bora wa dunia kwa kipindi hiki akichukua tuzo hiyo ya BALLON D'OR. Sasa katika kusherehekea mafanikio ya Karim Benzema kuchukua tuzo hiyo ya mchezaji bora wa dunia, kampuni ya Adidas ambayo ilikuwa ikimvalisha mchezaji huyo tangu mwaka 2005 imetoa jezi maalum zenye rangi ya dhahabu kwenye jina na namba ya Karim Benzema na zinapatikana dukani kwa idadi maalum. Adidas pia wamemtengenezea viatu vyenye rangi ya dhahabu na itakuwa zawadi kwa nyota huyo wa Real Madrid. Sasa usiku huu ambao ulikuwa ni usiku mzuri na wa kukenua meno kwa nyota huyo Karim Benzema kwa kushinda tuzo hiyo ya mchezaji bora wa dunia, yani BALLON D'OR. Nyota huyo alionekana amevalia saa aina ya Richard Mille RM6501 Automatic Winding Split Second yenye nakshi nakshi ya dhahabu ambapo gharama yake ni dola 540,000 ambapo kibongobongo ni zaidi ya bilioni 1. Karim Benzema alifana na saa hiyo ya Richard Mille yenye kugharimu bilioni ya pesa, lakini pia muonekano wa suti aliyovaa ulikuwa ukifananishwa na vile ambavyo rapper Tupac alikuwa akivalia suti zake. Na hata hivyo, Karim Benzema anafahamika kwamba ni shabiki mkubwa wa aliyekuwa rapper nchini Marekani Tupac, akionekana akiyafuata maudhui mbalimbali aliyokuwa akiyafanya Tupac Amaru Shakur. So usiku wa jana alivalia suti katika mtindo ambao alizoeleka kuvaa rapper Tupac pamoja na saa hiyo ya Richard Mille RM6501 Automatic Winding Split Second yenye nakshi nakshi za dhahabu ambapo gharama yake ni mabilioni ya pesa.